Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na balaa ambalo Harmonize Konde Boy ametaka kumletea BABALEVO. Ni kwamba BABALEVO bwana amepotea chupu chupu kufukuzwa Wasafi kutokana na vitu ambavyo amevifanya. Ni kwamba juzi hapa bwana Harmonize alifunguka mazito kiasi kwamba alimtaja BABALEVO kwamba ni moja kati ya watu ambao wanatumwa na Diamond Platnumz katika suala zima la kumchafulia jina, kumkashifu na kuongea vitu ambavyo vinamshusha hadhi Harmonize kwa namna moja au nyingine humu mitandaoni. Kutokana na hizo tuhuma ambazo amezitoa Harmonize Konde Boy kwenda kwa BABALEVO, akadai kwamba analipwa na Diamond kwa ajili ya kufanya hivyo, kwa sababu kama ingekuwa Diamond anataka amani, ni kwamba asingemruhusu BABALEVO awe anafanya vile vitu ambavyo anavifanya kwa Harmonize, kwa sababu iwapo kama BABALEVO angekuwa ni mtu ambaye anachukuliwa serious na wananchi, basi je, Harmonize aliuliza, je, career yake ya mziki leo hii ingekuwa wapi ukilinganisha na vitu ambavyo BABALEVO ameshavisema humo mitandaoni vingi kuhusiana na Harmonize, vitu ambavyo ni negative, vitu ambavyo ni vibaya, vichafu kwa namna moja au nyingine. Hilo lilikuwa ni swali la Harmonize kwenda kwa waandishi wa habari kuhusiana na hiyo issue. Na hiyo issue bwana ni kwamba aliulizwa pia, alihojiwa pia baada ya interview za Harmonize kusambaa. Pia vile vile Babu Tale naye pia alihojiwa katika moja kati ya event ambazo ziliandaliwa na Clouds Media Group kuhusiana na wasanii, ambapo Babu Tale aliulizwa mambo mengi sana, ambapo hicho kitu ni kwamba yeye ni kwa mara ya pili sasa hivi amekuwa kwamba anakipiga vita kwamba sio kitu kizuri kwa msanii kama watu kama hawa kuchonganisha wasanii, na amedai kwamba wananchi bwana wasiwachukulie serious kabisa watu kama hawa wakina BABALEVO, Mwijaku na Juma Lokole ni wapumbavu. Sasa hilo neno la wapumbavu ni kwamba lilimboa BABALEVO, akarudisha hilo tusi kwa, akarudisha matusi kwa Babu Tale, ambapo ni kitu ambacho ilikuwa ni wrong move. Kitu ambacho amekifanya BABALEVO kilikuwa ni wrong move, kwa sababu Babu Tale ni mtu mkubwa pale Wasafi, ni meneja wa Diamond na baadhi ya wasanii wakubwa pale Wasafi, Babu Tale anawasimamia. Pia vile vile Babu Tale ni kiongozi wa serikali. Sasa issue BABALEVO kumtukana Babu Tale, watu wakajua kabisa kwamba Harmonize amemponza BABALEVO, kaambiwa ukweli, amerudisha matusi mara mbili kwa Babu Tale. Babu Tale alisema hivi, hebu msikilize hapa.
Mwijaku, BABALEVO, huyu Juma Lokole, hawa ndio wapumbavu. Tuwatoe hawa kwenye
Ya, alidai kwamba hao watu watolewe kwenye industry, watu wawapuuzie. So ni kwamba BABALEVO akaja akarudisha haya maneno, na yeye bwana alidondosha matusi mazito, alimuita mpumbavu mara mbili Babu Tale. Kwanza aliandika comment akasema kwamba sijawahi kuona mpumbavu kama wewe Babu Tale. Pili akaandika tena kwamba unatuita wapumbavu ili tukujibu ukimbilie polisi. Nani kakudanganya ukiwa mbunge una mamlaka ya kutukana watu waziwazi tena hadharani? Ameandika hivyo BABALEVO. Sasa hii issue bwana ni kwamba watu wengi sana wakasema kwamba hii issue itamkosti BABALEVO, atafukuzwa pale Wasafi, na ni kitu ambacho kiukweli amekifanya bila kufikiria. Sasa BABALEVO bwana akaja akafanya interview juzi katika media wakati wa baada ya tukio la harusi ya moja kati ya watu maarufu Tanzania, Dar es Salaam, ambaye anafahamika kwa jina la Aristotle. Alikuwa na harusi yake ambayo ilihudhuriwa na mastaa wengi akiwemo BABALEVO, pia vile vile hata Diamond Platnumz naye pia alihudhuria katika harusi hiyo. Sasa kitu ambacho bwana amekuja kukisema hapa ni kwamba BABALEVO bwana alikuja akahojiwa, akaulizwa kuhusiana na hiyo situation, ambapo BABALEVO bwana ikabidi tu ajitetee, aseme kwamba yeye na Babu Tale huaga wanataniana. Kwa hiyo ni kitu ambacho Babu Tale hajachukulia serious, wala yeye pia aliposikia Babu Tale amesema hivyo hakuchukulia serious. Akaamua ayamalize pale pale Instagram na akasema hivyo ni kwamba ule ulikuwa ni utani. Hebu msikilize hapo BABALEVO akiwa anajitetea kutokana na hilo songo mbingo ambalo amekutana nalo.
Tunataniana. Mimi na Babu Tale tunataniana, kwa hiyo tuko katika mambo yetu ya utani. Kwa hiyo wewe kama umeingia, ingia
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho BABALEVO bwana amesikika akisema kwamba yeye na Babu Tale wanataniana, kwa hiyo ile ilikuwa ni mambo yao wenyewe ya utani.
Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation kupitia ukurasa wa Instagram, kwa sababu hiyo clip bwana imesambaa sana mitandaoni. Eric Tanzania ameandika kwamba BABALEVO B Levo ba mtaalam fundi majumba Mwijaku akaamua ainame tu usiku wa jana. Mtu mwingine hapa anaitwa Mkinyitanga amesema kwamba bwana, ila BABALEVO eti msije nitengenezea mazingira nikafukuzwa kazi. Kuna mtu mwingine akasema bwana kufanya kazi Wasafi FM mwisho wa mwezi ujao, wewe ndugu yako Juma Lokole, maana vyeti hamna. Mwaka 2022 serikali inataka watu waliosoma. Bwana, kwa sababu of course tunajua kabisa kwamba BABALEVO bwana hajasomea hivi vitu vya utangazaji, hivyo basi inatakiwa kuanzia mwaka huo mwaka ujao watu kama hao katika taasisi kama hizi kubwa wanafukuzwa kazi. Huyu hapa anaitwa Bing Ni ameandika kwamba bwana hapo anacheza huku kuna mtu huyo Bing Ni amekuja hapa ameandika kwamba bwana BABALEVO hapa anahofia kufukuzwa kazi, hana lolote. Babu Tale akichukia kazi hana, hapo anacheza huku mishuzi inamtoka. Anajifanya kavimba lakini moyoni anawaza yajayo yatakuwaje. Mwacheni aendelee na domo lake Mr. Mipuaz. Huyu hapa mwingine anaitwa Baraka Hakimu amesema bwana lazima ajitetee, vinginevyo unafukuzwa kazi unarudi Kigoma. Mtu mwingine hapa anaitwa Shebi Lakers TZ amesema bwana keshaonywa, sasa hivi anajikosha, anaogopa atakosa kazi. Huyu jamaa mwingine hapa anaitwa Wex TZ amesema amecheka sana, akasema bwana ana haha kanyoosha mikono juu. Bwana mambo kidogo amekuwa tete kwa upande wa BABALEVO, huko inasemekana kwamba ameambiwa kwamba akiendelea atamkuta mazito. Huyu hapa anaitwa Aziza Bakari amesema kwamba bwana huyu ni shenzi kabisa, angefukuzwa kazi mchana kweupe. Kuna mtu mwingine anasema bwana dae bwana huyu njaa itawaua jamani, Kendrick Romek. Kuna jamaa hapa anaitwa Shija Kichuya amesema kwamba wanaume tafuteni hela kwa jasho lenu kuepuka haya. Kweli mtoto wa kiume unakuwa hivi da, eti utani. Kuna jamaa mwingine hapa anasema bwana linajitekenya anajitekenywa kitoto, huyu anaitwa Dula Katoto. Huyu hapa anaitwa Princess Gerard amesema kwamba bwana huyu katoroka Milembe si bure, amekosea spelling ndio maana kidogo imekuwa shida. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana ndo kazi ina kazi sasa kiukweli huyu mtu hapa amekuja kuandika alafu vitu hata havisomeki. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Masai Nyeupe underscore amesema bwana huyu jamaa sio si Mburundi huyu. Ameandika hivyo. Kuna jamaa mwingine hapa anasema bwana makini sana BABALEVO, anaitwa Kevin Kangunju. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, lakini nyingine naona hapa watu wame type spelling error. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it your boys.